Ni AWO ama ukipenda AWO. Na kuna habari Ruto amesema kuanzia leo yule ambaye atakuwa running mate wa UDA atakuwa anakuwa mwanamke. Ruto amesema kuanzia leo yule ambaye atakuwa deputy president atakuwa mama, sio mwanamume. Na ndio mimi naambia Gachagua, Gachagua hapa lazima sasa umakinike. Gachagua, kama unataka kukuwa deputy 2027, Gachagua anza mapema kukuwa mama. Gachagua anza kuvaa skirt. Bado masaa ni mingi Gachagua. Anza kuvaa kamisi Gachagua. Gachagua anza kuvaa sindiria. Jifunze, enda Gikomba, enda uchague sindiria Gachagua. Ujue size yako ni gani. Gachagua, Ruto amesema anataka vice president akuange mama. Kwa hivyo Gachagua, ndo nakwambia anza kucatwalk mapema mapema kabla 2027 ifike. Gachagua, anza kutembea, kujifunza kutembea na high heels, utembee ukitingisha. Gachagua mea matiti, Gachagua mea matako. Hatujaona mama mwenye anakaa kama wewe Gachagua. Gachagua, anza kupaka makeup. Unajua Gachagua, hii kiti unaitaka sana, unataka ukuwe deputy president mara ya pili, alafu mwishowe ukuwe president. Formula ni ile ile. Kwa hivyo Gachagua, mimi najua vizuri sana hiyo sheria itakuweka nje. Gachagua, utajaribu juu chini ukuwe mama, na mimi nakwambia Gachagua, kabla ikifika 2025 Gachagua, pata mimba, tafuta mimba Gachagua, ndio 2026 uzae, na tunataka uzae in a public place, uzae kama Pumwani, tuone vizuri kwamba Gachagua amepush, kwa sababu deputy president wa Ruto 2027 imesemekana lazima ikuwe ni mama. Haya, na ikumbukwe kwamba ni katika serikali ya William Ruto na Gachagua ndiyo ndege ziligongana hewani, head on collision. Ikumbukwe ni hii serikali, katika hii serikali hatujawahi ona, tumezoea magari zinagongana, mapikipiki zinagongana, lakini hatuja.